Naam, mpenzi na ndugu yetu wa Dunia Imefika Jioni, mada hii ya leo inahitaji utulivu mkubwa sana. Ni mada ambayo kwa kweli kwa sasa imekuwa ni gumzo katika makanisa mbalimbali. Hii kwa kweli imekuwa ikigonga vichwa vya watu wengi. Tumekuwa tukishuhudia mgawanyiko wa makanisa kupitia mada hii, na wengine walikuwa kundi moja, lakini kwa kupitia mada hii waliposhindwa kuelewana wakagawanyika. Na pia tumekuwa tukishuhudia hao hao pia waliogawanyika hata wanakuwa na batizo za aina mbalimbali. Wengine wamefika mbali, wanasema Biblia hii ipo imeharibiwa, na wanasema mafungu mengine haya yameingizwa, hayakupaswa kuwepo. Na leo tutakwenda kuidadavua kwa upana kwa kadiri Mungu atakavyokuwa anatuongoza. Ningekukaribisha tusome kwa pamoja kitabu hiki cha Luka sura hii ya kwanza kuanzia mstari huu wa kwanza hadi mstari ule wa 4. Maandiko matakatifu yanatuambia, kwa kuwa watu wengi wametia mikono kutunga kwa taratibu habari za mambo yale yaliyotimizwa katikati yetu, kama alivyotuhadithia wale waliokuwa mashahidi wenye kuyaona na watumishi wa lile neno tokea mwanzo. Nimeona vema mimi nami, kwa kuwa nimejitafutia usahihi wa mambo hayo yote tangu mwanzo, kukuandikia kwa taratibu, Theofilo mtukufu, upate kujua hakika ya mambo yale uliyofundishwa. Wakati ndugu yetu Luka anatuandikia maneno haya, kulikuwa na tukio la kufa kwa Kristo. Kuna uzushi ambao uliweza kuibuka katika tukio hili. Uzushi huu wenyewe ulionyesha kuwa Kristo hajafufuka bali ameibiwa. Lakini mitume wao walisema Kristo amefufuka. Kwa hiyo kukawa na sitofahamu ambayo ilikuwa imejitokeza wakati huo. Na wale waliokuwa wanatafuta ukweli sahihi waliweza kutatanika. Kipi ni sahihi? Je, Kristo ameibiwa au Kristo amefufuka? Ikampasa ndugu yetu huyu Luka yeye mwenyewe aweze kuzitafuta habari hizi kwa usahihi kama alivyosema katika kitabu hiki. Na ili apate habari hizi kwa usahihi, ilitakiwa awatafute wale ambao walikuwa naye Yesu maisha yake yote hadi pale anakufa. Ndipo akaenda kwa hawa wanafunzi wa Yesu, akaweza kuzipata habari hizi kwa uwazi zaidi, na namna Yesu alivyofufuka, lakini pia namna ambavyo amewatokea na kuweza kuzungumza nao. Pale ndugu yetu Luka akawa amepata taarifa iliyokuwa sahihi. Ndio maana hapa ametuambia, ninakuandikia mambo haya kwa usahihi. Kwa sio mambo ambayo ni ya kutungwa, hapana, ni mambo ambayo ni ya hakika na yametokea. Sasa nasi pia katika hii mada ambayo tunakwenda kuidadavua, tutakwenda kuangalia kwa usahihi nini neno la Mungu linatuambia. Je, na lilitaka tueleweje mada hii? Je, Mungu ametuacha tuwe tunatatanika kama hivi tunavyoshuhudia katika ulimwengu huu wa Kikristo, mgawanyiko ambao hauna sababu yoyote? Bila shaka maandiko yapo yanatueleza kwa upana katika jambo hili. Na ndugu yangu Cyprian, tumekuwa tukikutana na maswali ya ndugu wengi sana wakitaka kujua juu ya mada Hii ambayo tunakwenda nasi, baada ya kuona maswali yamekuwa mengi sana katika jambo hili, basi na ikatulazimu tuweze kutafuta kwa usahihi wake juu ya jambo hili. Je, maandiko yanatuambiaje? Na tukakuta tukimjibu mtu mmoja mmoja, tukakuta kama haitoshelezi. Tukaona tuweze kuweka mada hii, tuweze kuiangalia wote kwa pamoja kuwa nini ambacho Mungu anataka tuweze kukielewa katika jambo hili ambalo kwa sasa limekuja kwa kasi. Kwa hiyo ninatumaini kuwa kwa wale ambao wamekuwa wakituuliza maswali mengi sana katika jambo hili na wengi ambao wamekuwa wakisema wapo na hali ya sitofahamu, bila shaka leo Mungu atatusaidia tuweze kuelewa kwa usahihi juu ya jambo hili, kama vile ndugu yetu Luka ambavyo alienda kutafuta kwa usahihi juu ya mambo ambayo yalikuwa yametokea.
Mm.
Basi na sisi tumejitahidi kuweza kutafuta kwa usahihi juu ya mada hii ambayo imeendelea kusumbua ulimwengu huu wa leo. Naomba tuwe pamoja bila kuwa na ushabiki wowote ule au mtazamo wowote ule uliokuwa nao.
Mm.
Mtazamo wowote uliokuwa nao uweke pembeni, ushabiki wowote uliokuwa nao uweke pembeni, urafiki wowote uliokuwa nao na baadhi ya ndugu fulani ambao unaona wanaendana na mtazamo uliokuwa nao wewe uweke pembeni. Hebu sasa tuweke neno la Mungu kwa sasa hivi kuwa ndiye rafiki wa kweli na ndiyo mwongozo wa kweli. Kwa yale yote tuliyokuwa nayo, hebu tuyaweke kwanza pembeni na tuiruhusu akili iweze kukaa chini ya neno la Mungu ambalo lenyewe ndiyo njia iliyo sahihi inayoweza kutuelekeza katika njia iliyokuwa ya uhakika bila kutilia shaka, kwa sababu tutakuwa tunakwenda na imeandikwa. Karibu sana na ndugu yetu Cyprian, mbinguni wapo wangapi?
Mm.
Je, na ni ubatizo upi ambao inatakiwa mtu aweze kubatizwa? Nina imani baada ya mada hii kuwa imeisha, kila mmoja atakwenda kuamua. Na pia uhalali wa Mathayo 28 ambayo watu wengi wamekuwa wakisema kuwa iko imepachikwa, na pia kuna watu wengine wamesema kutokana na makosa ambayo yameingizwa katika Biblia, wameamua kutengeneza Biblia nyingine, na mpaka sasa wapo kwenye harakati ya kuandika Biblia nyingine au kufasiri Biblia nyingine, haya mafungu wakiwa wanayatoa ambayo yanahusiana na Roho Mtakatifu.
Mm. Mm. Sawa.
Naam. Naomba nikukaribishe hapo ndugu yangu Cyprian, na sote kwa pamoja tukiwa tupo tunafuatilia. Karibu.
Nashukuru. Mpenzi mtazamaji na msikilizaji wetu, kama alivyotangulia kusema ndugu yetu Joel, kuna wakati nilidhani kwamba ni kwa Tanzania tu hii na Afrika ya Mashariki, lakini sikuamini nilipokuta kwamba swala hili la mada tunayokwenda kuzungumzia leo ni gumzo pia kwa wakati huu huu katika mataifa ya Ulaya, miongoni mwa Wakristo Ulaya, Marekani, Australia, kote imekuwa ni tatizo. Ni mada ambayo imeshika usikivu kwa kiwango cha juu. Nipende kushukuru na kutambua jitihada ambazo watu wengi wamezifanya katika kuhakikisha kwamba wanapata usahihi wa kile ambacho wanapaswa kutembea nacho kama sehemu ya imani. Wako watu wengi wamefundisha, yuko ndugu yetu yule wa Kenya Bwana Ndacha, wamefundisha mengi kuhusiana na swala la Utatu Mtakatifu. Nafikiri ni miongoni mwa watu ambao wamefanya jitihada kubwa. Lakini pia niseme kwamba kama vile maandiko yanavyosema, hakuna miongoni mwa watu ambao wamewahi kutokea wakafunuliwa nuru yote. Na wakati fulani tuwe tayari kupokea mabadiliko ikiwa yanasadikishwa na neno la Mungu na Roho Mtakatifu. Swala la ubatizo na swala la utatu Mtakatifu ni swala ambalo limeshika hatamu kubwa, lakini iko hatari katika kushughulikia swala hili la Utatu Mtakatifu, kwa sababu jitihada nyingi za kushughulika na Utatu Mtakatifu zinafanywa pasipo kwanza kuelewa Utatu Mtakatifu ni kitu gani. Kwa sababu hiyo, makanisa mengi na wafuasi wengi wa Kristo wako kwenye ajali kubwa mpaka wakati tunapozungumza. Watu tunapambana na adui pasipo kumfahamu adui mwenyewe sura yake, na hiyo sasa inaweza ikatuletea ajali. Kipengele cha kwanza nikiungana na fungu lililosomwa la Luka 1. Ndugu yetu Luka alijitafutia usahihi kwa wale waliokuwa wamekaa pamoja na Kristo, akaona ni vema yeye mwenyewe ajitafutie usahihi wa mambo hayo kwa wale ambao walikuwa na Kristo. Sasa leo tuna kesi ya ubatizo. Hakuna watu wataingia mbinguni wakiwa na batizo mbili. Haipo. Naomba nisome kwanza katika fungu hili la kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 19 aya ya kwanza. Yuko bwana mmoja anarekodiwa katika Biblia ambaye alikuwa ni msomi na mwenye elimu ya juu sana, lakini alifanya kazi kubwa ya Kristo ambayo baadaye ilikuja kuonekana inahitaji marekebisho. Matendo 18:24, maandiko yanasema, basi Myahudi mmoja jina lake Apolo, mzaliwa wa Iskanderia, mtu wa elimu, akafika Efeso, naye alikuwa hodari katika maandiko. Mtu huyo alikuwa amefundishwa njia ya Bwana, na kwa kuwa roho yake ilikuwa ikimwaka na kufundisha kwa usahihi habari za Yesu, naye alijua ubatizo wa Yohana tu. Huyu ni Apolo, akiwa mtu wa elimu, lakini alikuwa amefundishwa habari za Kristo, njia ya Bwana Yesu, na akawa ameamini, akasafiri akafika Efeso. Akiwa amekaa pale, roho yake ikamwaka sana, ikamlazimu afanye kazi ya kutoa ujumbe aliyokuwa nao, ahubiri. Apolo akahubiri, na katika kuhubiri kwake pale walipatikana wanafunzi ambao aliwabatiza. Naomba tuangalie, tuzingatie vitu hivi. Apolo alikuwa amefundishwa njia ya Kristo, na maandiko yanasema akaifundisha njia ya Kristo kwamba Kristo ndiye Bwana na Mwokozi kwa usahihi. Watu wakaamini na Apolo akawabatiza bila hila. Apolo hakuwa na hila, na waliomwamini walimwamini kwa moyo mmoja bila hila. Lakini sikiliza kilichotokea. Maandiko yanasema akaanza kunena kwa ujasiri katika sinagogi, hata Prisila na Akila walipomsikia wakamchukua kwao, wakamweleza njia ya Bwana kwa usahihi zaidi. Mwanzoni alijua kwa usahihi, lakini hawa wakagundua usahihi ule haujakamilika, njia yake haijatimia sawa sawa. Wakamchukua wakaenda kumfundisha kwa usahihi zaidi. Hiki ndio kitu ambacho inatakiwa tuweze kukizingatia zaidi, tuweze kukizingatia na sisi. Kwa hiyo haina maana kwamba ukikuta kuna kosa unalo katika mafundisho, haimaanishi kwamba ulikuwa ufundishi kwa usahihi. Hapana. Huyu alikuwa anafundisha kwa usahihi, lakini akaongezewa katika usahihi aliyokuwa nao, na hapo mambo yakawa mazuri zaidi. Sura ya 19 maandiko yanasema, ikawa Apolo alipokuwa Korinto, Paulo akiisha kupita kati ya nchi za juu, akafika Efeso, akakutana na wanafunzi kadha wa kadha huko, akawauliza, je, mlipokea Roho Mtakatifu mlipoamini? Wakamjibu, la, hata kusikia kwamba kuna Roho Mtakatifu hatukusikia. Hawa ndio wale ambao walihubiriwa na Apolo pale Efeso. Na baada ya Apolo kumaliza kufanya kazi yake, akachukuliwa na Priscilla na Akila. Wanafunzi wale waliendelea kubaki pale wakiwa wanaamini na wakiwa wamebatizwa. Lakini kawaida ya wakati ule, yeyote aliyemwamini Bwana Yesu baada ya ubatizo ilikuwa apate Roho Mtakatifu ashuke. Lakini kwa wanafunzi hao wa Efeso jambo hilo halikutokea. Na Apolo akaondoka, hakujua kuna tatizo, akaondoka akaenda Korinto. Akiwa huko Korinto, Paulo akapata safari ya kwenda Efeso. Alipofika Efeso akaonana nao wanafunzi, akawauliza, je, mlipokea Roho Mtakatifu mlipoamini? Wakamjibu, hata kusikia kwamba kuna Roho Mtakatifu, kwamba watu wakibatizwa wanapata Roho Mtakatifu, hicho kitu wala hata kusikia. Yaani hatuna roho wala kusikia kwamba kuna Roho Mtakatifu. Sisi hizo habari hatujasikia. Sasa tunataka tujifunze kitu hapa. Anasema akawauliza, basi mlibatizwa kwa ubatizo gani? Wakasema kwa ubatizo wa Yohana. Paulo akasema Yohana alibatiza kwa ubatizo wa toba, akiwaambia watu wamwamini yeye atakayekuja nyuma yake, yaani Yesu. Waliposikia haya wakabatizwa kwa jina la Bwana Yesu. Na Paulo alipokwisha kuweka mikono juu yao, Roho Mtakatifu akaja juu yao, wakaanza kunena kwa lugha na kutabiri. Wakati huu wote wanaishi hao wanafunzi baada ya ubatizo, Roho Mtakatifu alitolewa siku ile ya Pentekoste duniani. Wanafunzi hao wamebatizwa, Roho Mtakatifu alikuwepo, lakini alikataa kuingia. Kumbuka, aliyefundisha hakufundisha kwa hila, na waliobatizwa walimwamini Bwana Yesu, wakabatizwa ubatizo wa maji mengi, lakini Roho Mtakatifu alikataa kuingia. Na kama Roho akikataa kuingia, maanake hata Kristo mwenyewe haingii na Mungu hayupo hapo. Sasa ujue kwamba Mungu anazingatia sana kipengele cha ubatizo. Nitakwambia baadaye kwa nini kipengele cha ubatizo ni muhimu kiasi hicho. Mtu amemwamini Bwana Yesu na amebatizwa kwa maji mengi, lakini inavyoonesha katika lile ubatizo kulikuwa na kitu ambacho kilionekana ni kidogo, lakini Apolo hakukijua na wala hakukifanya. Kwa sababu hiyo wanafunzi wale Roho Mtakatifu akakataa kuingia. Kwa haijalishi umefanya vile kwa bahati mbaya, umefanya vile kwa ujinga, kwa kutokujua, lakini ni hivi, Roho Mtakatifu tiketi ya kuingilia mbinguni haifojiki. Alikataa kuingia. Sasa hili sio jambo la kufanyia mchezo, lazima tuliangalia kwa makini. Kama alivyosema ndugu yangu Joel, kuna mgogoro mkubwa katika swala la ubatizo kwa jina la Yesu, kwa Baba, Mwana, Roho Mtakatifu. Kwa nini shida iko kwa kiwango cha juu? Kwa hiyo naomba tuandamane wote. Baada ya hayo sasa tuanze kazi yetu. Kwa kuanza, ninaomba tusome kitabu kile cha Mithali sura ile ya 8. Tutachukua muda mfupi sana, Mungu akitujalia. Mithali sura ya 8, maandiko yanasema hivi, fungu la 20. Natembea katika njia ya haki, katikati ya mapito ya hukumu, niwarithishe mali wale wanipendao, tena nipate kuzijaza hazina zao. Bwana alikuwa nami katika mwanzo wa njia yake, kabla ya matendo yake ya kale. Nalitukuka tokea milele, tangu awali, kabla haijakuwako dunia. Huyu anayezungumza hapa anasema kabla dunia haijakuwako, yeye alikuwa pamoja na Bwana.
Anasema alitukuka tokea milele, tangu awali, kabla haijakuwako dunia. 25. Kabla milima haijawekwa imara, kabla ya vilima nalizaliwa. Huyu yeye ni mtoto, alizaliwa. Lakini kuzaliwa kwake ilikuwa ni kabla milima haijakuwako, kabla dunia haijakuwako. Wakati wa matendo ya kale ya Mungu, huyu alikuwako. Anasema alipokuwa hajaiumba dunia wala makonde wala chanzo cha mavumbi ya dunia, alipozithibitisha mbingu nalikuwako. Wakati mbingu pia inaumbwa na kabla wakati wote, huyu pia wakati huo alikuwako. Kwa hiyo fungu lile la mwanzo, hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na dunia, kabla sentensi ile haijatamkwa, huyu alikuwako. Ni nani huyu? Tamuona. Anasema alipozithibitisha mbingu nalikuwako, alipopiga duara katika uso wa bahari, alipofanya imara mawingu yaliyo juu, chemichemi za bahari zilipopata nguvu, alipoipa bahari mpaka wake, kwamba maji yake yasiasi amri yake, alipoiagiza misingi ya nchi, ndipo nilipokuwa pamoja naye kama stadi wa kazi, nikawa furaha yake kila siku, nikifurahi daima mbele zake. Wakati kazi hii inafanyika ya uumbaji, huyu alikuwako, alikuwa pamoja naye. Naomba tuende na hiyo sentensi. Huyu alikuwa pamoja naye. Maanake kulikuwa na mtu alikuwa anafanya ile kazi ya kuweka misingi ya dunia na kuumba. Huyu anayezungumza hapa kwenye Mithali, yeye naye alikuwepo pamoja naye. Kwa hiyo walikuwa wangapi hapo? Tafsiri yake ni nini? Anapotumia neno lugha hii ya kwamba nilikuwa pamoja naye, maana yake pale walikuwa wangapi? Wawili. Kama wangekuwa zaidi ya wawili, angesema mimi nalikuwa pamoja nao. Lakini kwa kuwa yule aliyekuwa naumba alikuwa mmoja, huyu naye anayezungumza hapa ni mmoja. Sasa anasema nilikuwa pamoja naye. Kwa mfano mimi hapa niko pamoja na Joeli. Hapo tuko wangapi? Wawili. Kwa nikienda baadaye nikiwa nasimulia nitasema mimi nilikuwa pamoja naye Joeli. Lakini kama akina Joeli walikuwa wawili, nitasema nilikuwa pamoja nao. Nafikiri hiyo lugha inaingia vizuri. Lakini huyu anayezungumza hapa, kama nao wangelikuwa wawili wanaozungumza hapa, wakiwa wanazungumza hapa, wangesema hivi, si tulikuwa pamoja naye kabla hajathibitisha mbingu, kabla hajaweka milima, kabla makonda hayajakuwapo, sisi tulikuwako. Wangetumia hiyo lugha. Kwa hiyo hapa lugha inayotumika inaonekana anayeongea huyu ni mmoja, na huyu mmoja anamtaja mwingine ambaye alikuwa anafanya kazi ya kuumba, waliyeshirikiana naye akiwepo. Kwa tunapata wawili kwenye kazi ile ya uumbaji. Point hiyo tuende nayo vizuri sana ndugu yangu. Anasema huyu nikifurahia dunia inayokaliwa na watu, na furaha yangu ilikuwa pamoja na wanadamu. Anasema huyu, anasema ndipo nilipokuwa pamoja naye kama stadi wa kazi, nikawa furaha yake kila siku. Miongoni mwa masomo ambayo Mungu ameyafundisha kwa bei nyepesi sana, kwa lugha rahisi laini sana tuweze kuelewa, ni somo hili la mahusiano yake yeye na mwanaye, ni somo hili la mahusiano yake yeye na Roho Mtakatifu, ni somo hili la mahusiano, ni somo hili la ubatizo. Sasa huyu alikuwako miaka mingi sana baadaye, kiliandikwa kitabu cha Kiliandikwa kitabu cha Yohana sura ile ya kwanza. Maandiko yanasema hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye yaani huyo neno alikuwa Mungu. Hapo mwanzo huyo neno alikuwako, lakini alipokuwako alikuwa wapi? Maandiko yanasema huyu neno alikuwa yuko kwa Mungu, na wakati huo alipokuwa kwa Mungu, saa hiyo alipokuwa kwa Mungu, hapo sasa alikuwa ni Mungu. Hapo mwanzo sasa. Aha. Na anasema vyote vilifanyika kwa huyo. Wakati vinafanyika hivyo, vyote vilivyofanyika vilifanyika kwa huyo. Inaweza ikawa ni kwa kupitia au ni kwa yeye kushiriki moja kwa moja kama muumbaji. Anasema wala pasipo yeye hakikufanyika chochote kilichofanyika. Bila yeye kuwepo hakuna kilichofanyika bila yeye kuwepo, au hakuna kilichofanyika bila yeye kukifanya. Kwa hiyo vyote vilivyofanyika neno alikuwa amevifanya. Haya, Biblia ikaondoka fungu la 14 pale chini, anasema naye neno alifanyika mwili akakaa kwetu, nasi tukaona utukufu wake, utukufu kama wa mwana pekee atokaye kwa Baba, amejaa neema na kweli. Mwanzoni tuliambiwa pale kwamba alikuwa neno kwa Baba, na anapotoka kwa Baba neno anaitwa mwana wake, mwana wa Baba, kama ambavyo Mithali ilituambia, yeye mwenyewe alikuwa anazungumza kwenye Mithali kwamba alizaliwa. Kwa hiyo kumbe kuzaliwa kwake, alizaliwa kutoka kwa Baba. Sasa anapotoka kwa Baba huyu neno, baada ya kuwa amezaliwa kutoka kwa Baba, anakuja kwetu hapa duniani akavaa mwili kama huu wa kwetu na tukamuona, lakini tulipomuona alikuwa na utukufu. Kwa hiyo kama mwanzoni wakati wa kuumba walikuwa wawili, neno akashuka baadaye chini akavaa mwili, basi mbinguni wanakuwa wamebaki wangapi? Kitabu cha Waebrania sura ya kwanza andiko linasema maneno yafuatayo. Anasema Mungu ambaye alisema zamani na baba zetu katika manabii kwa sehemu nyingi na kwa njia nyingi, mwisho wa siku hizi amesema na sisi katika mwana aliyemweka kuwa mrithi wa yote, tena kwa yeye aliufanya ulimwengu. Kumbe Mungu wakati anaufanya ulimwengu, aliufanya ulimwengu lakini kupitia kwa mwana, yani akiwa na mwana. Na mwana kule anasema yeye ndiye alikuwa stadi wa kazi. Kwenye Mithali pale tumesoma ya kwamba mwana alikuwa yuko stadi wa kazi. Akasema fungu la 30 mistari 8, ndipo nilipokuwa pamoja naye kama stadi wa kazi, nikawa furaha yake kila siku, nikifurahi nikifurahi daima mbele zake. Kwa hiyo huyu alikuwa yuko stadi wa kazi, ndiye fundi stadi. Mungu kama alikuwa ni mtoa ramani, basi mtekelezaji wa ile ramani alikuwa ni Kristo, na kufanishi na kuweka nini kila kitu, kumfanya mwanadamu. Kama Mungu alisema tumfanye mtu, basi huyu mwana yeye kazi yake alikamilisha ustadi wote ambao unauona kwa mtu, ni kazi ya mwana. Anasema yeye kwa kuwa ni mng'ao wa utukufu wake na chapa ya nafsi yake. Kwenye sentensi hii tutarudi baadaye hapa, tutarudi hapa baadaye kwenye ile fungu. Tutarudi baadaye kwenye hii yeye kwa kuwa ni mng'ao wa utukufu wake. Naomba hii tuiweke akiba, tutarudi baadaye.
Twende kitabu cha Mwanzo. Kwa hiyo mpaka hapo tumeshaona kwamba wakati ule kazi inafanyika kule mbinguni, Baba hakuwa anaumba peke yake. Baba alikuwa na msaidizi mwenza, alikuwa na fundi stadi ambaye ndiye mtekelezaji wa kazi hiyo yote. Mwanzo 1 fungu la kwanza, maandiko yanasema, hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi, nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji. Roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa maji. Mungu akasema, iwe nuru, ikawa nuru. Mungu akaiona nuru ya kuwa ni njema. Mungu akatenga nuru na giza. Mungu akaita nuru mchana na giza akaliita usiku. Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku moja. Wakati wa uumbaji hapa kwenye Mwanzo tunatambulishwa kitu kingine. Wakati kazi hii ya uumbaji inaanza, tunatambulishwa kitu kingine ambacho maandiko yanatuambia ni roho. Roho ya nani? Maandiko yanatuambia roho ya Mungu. Roho ya Mungu. Mungu anatutambulishia kitu kingine. Mwanzoni kabisa, siku ya kwanza ya uumbaji, Mungu anatambulisha roho yake. Kwa nini Mungu anatambulisha roho yake? Tunaona tu kwamba ilitulia juu ya uso wa maji. Ilifanya nini? Hakuna kinachoelezwa. Ni nini kilichofanyika? Hakuna kinachoelezwa. Lakini tuelewe tu kwamba Mungu aliona vema tutambulishe kwamba roho yuko na roho, na hiyo roho ni ya kwake. Sasa swali, je, baada ya Mungu kutambulisha roho, sasa walioshiriki uumbaji wanakuwa wawili, wanakuwa watatu? Jibu linatukatalia. Maana kule tumeambiwa kwamba Kristo wakati wa uumbaji yeye alikuwa pamoja naye, alikuwa na Baba. Hajasema alikuwa pamoja nao. Wangelikuwa wawili angesema nilikuwa pamoja nao, yaani nilikuwa na Baba alafu nikawa tena na Roho. Hicho Yesu hajatuambia. Tuogope sana kupiga hatua pale ambapo Mungu hajasema. Na Mungu amezungumza Biblia hii kutufundisha katika lugha yetu ambayo tunaelewa kabisa kabisa kabisa. Wangelikuwa wawili, watatu katika uumbaji, ingelazimu Kristo hapa aseme kwamba mimi nikawa pamoja nao, lakini hiyo sentensi hatuna. Kwa tunaishia hapo kwamba katika suala la kuumba alikuwa ni Baba na mwana wake. Uhusika wa Roho, tunaamini Roho ilikuwepo. Ni kwa namna gani wasiwe watatu? Tutaona katika kitabu cha Mwanzo hapa hapa fungu lile la 26, Mungu anajibu. Jibu hili linatoa suluhisho la maswali yetu yote, yanajibiwa katika Mwanzo 1:26. Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu. Sentensi hii inaonyesha wazi kwamba wakati wa Mungu kuumba hakuwa peke yake. Wakati anafanya hii kazi, aidha walikuwa zaidi ya mmoja, ni wawili, ni watatu, ni wanne. Hii sentensi inaonyesha hivi. Lakini kule maandiko yametukatalia yakatuonyesha kwamba walikuwa wawili. Kwa hiyo aliyekuwa naambiwa hapa kwamba na tumfanye mtu kwa mfano wetu, Mungu alikuwa akizungumza na mwanaye ambaye ni Bwana Yesu. Akamwambia kwamba na tumfanye mtu kwa mfano wetu. Hiyo pointi ya pili iingie kichwani. Kama ile ya kwanza tulivyosema nikawa furaha yake. Hii ya pili naomba iingie kichwani. Ile ya tatu tumeiacha pale akiba, tutairudia. Tumfanye mtu kwa mfano wetu. Yaani ni hivi, kama sisi tulivyotokea, Mahusiano yetu sisi jinsi tulivyo, jinsi mimi na wewe tulivyotokea, hebu tutengeneze mtu kama sisi tulivyo. Kama vile sisi tulivyo, mimi na wewe mwanangu, wewe umetoka kwangu, maana zamani wewe ulikuwa kwangu, sasa ukatoka kwangu. Sasa tufanye tena mtu. Mtu huyu tunayemfanya awe kama sisi, mahusiano yetu kama sisi tulivyotokea, mimi na wewe kama tulivyo. Hebu tuendelee. Na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama na nchi yote pia na kila chenye kutambaa kitambaacho juu ya nchi. Kwa hiyo vyote walikuwa wanakamilisha. Baba na mwanaye ni watawala, lakini hawa nao walikuwa wanaumbwa watokee kama baba na mwana walivyotokea walivyo, lakini pia wangelikuwa watawala kama vile baba na mwana walivyo. Sasa hiyo ndio jambo la makini hapa. Hapa ndipo fundisho lote la Utatu Mtakatifu, fundisho lote la ubatizo linakwenda kupata siri yake hapa. Sasa turudi sasa ili tumuelewe Mungu wakati anapomuumba huyu mtu kwa mfano wake, tuluelewe alimuumbaje. Kitabu cha Mwanzo, Mwanzo sura ya pili, Mwanzo sura ya pili fungu la 7, maandiko nasema Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi, akampulizia puani pumzi ya uhai, mtu akawa nafsi hai. Lile wazo lile tumfanye mtu kwa mfano wetu likakamilika. Lakini wale ni wawili, na wawili wale inaonekana baadaye yule mwingine akatokea kutoka kwenye yule wa kwanza. Sasa hapa Mungu pia anamuumba mtu, wanasema tumfanye mtu kama sisi tulivyo. Wanaumba mtu mmoja. Huyu mtu wa kwanza anayeumbwa, hata kama ingeishia hapa, tayari msomaji wa Biblia na mtu kama alikuwa anaangalia ameelewa ile sentensi walioongea mwanzo, atajua kwamba mtu huyu aliyeumbwa naye kutoka kwa huyo watapatikana wawili. Kama ambavyo zamani baba alikuwa mmoja na kutoka kwa baba mwana akapatikana, ndivyo ambavyo kutoka katika mtu huyu mmoja wa pili angepatikana. Haya, anasema Bwana Mungu akamfanya mtu kama vumbi ya ardhi, akampulizia puani pumzi ya uhai, mtu akawa nafsi hai. Sio watu. Mtu akawa nafsi hai. Mtu huyu mmoja. Basi sawa. Fungu la 21. Bwana Mungu akamletea Adamu usingizi mzito, naye akalala. Kisha akatwaa ubavu wake mmoja, akafunika nyama mahali pake, na ule ubavu alioutwaa katika Adamu, Bwana Mungu akaufanya mwanamke, akamleta kwa Adamu. Hapo sasa, huyu wa kwanza alitolewa katika mavumbi, akaumbwa, akaweka pale, lakini wa pili anayekuja hatolewi katika mavumbi, anatolewa katika yule mtu mmoja. Kwa kutoka kwa yule mmoja wanapatikana wangapi? Wawili. Sasa hawa wawili, huyu wa pili anayekuja, huyu mwanzoni alikuwa yuko ndani ya yule wa kwanza. Kumbe wakati yule wa kwanza yuko peke yake na huyu mwingine alikuwa yuko humo humo ndani. Ndiyo maana ya lile fungu la mwanzo la Yohana kwamba hapo mwanzo alikuwako neno, naye neno alikuwa kwa Mungu. Wakati ule neno alipokuwa kwa Mungu, maandiko yanatuambia alikuwa neno alikuwa nani? Alikuwa Mungu. Ni sawa na huyu wa pili alipotokea hapa, mwanzoni alikuwa yuko kwa yule mmoja. Wakati alipokuwa kwa yule mmoja, yeye naye huyu alikuwa ni huyo huyo mmoja, Adamu. Huyu alikuwa Adamu. Sikiliza sentensi ambayo aliongea Adamu. 23. Adamu akasema, sasa huyu ni mfupa katika mifupa yangu na nyama katika nyama yangu, basi ataitwa mwanamke, kwa maana ametwaliwa katika mwanamume. Hiyo ndiyo lugha iliyozungumza. Yule mtu akaelewa, huyu hajatoka ardhini, huyu ametoka kwenye mifupa yangu, huyu ametoka kwenye nyama zangu. Nyama nilizo nazo mimi ni za alizo nazo huyu ni za kwangu, na mifupa aliyo nayo huyu ni ya kwangu, na huyo mwanzoni alikuwa yuko kwangu, na alipokuwa kwangu nilikuwa mimi mwenyewe. Kwa lugha nyingine, tukirudi hapa, ndilo fundisho Mungu analofundisha tangu mwanzo kabisa wa Biblia, lakini ndilo ambalo adui amelifanya liwe gumu kabisa kueleweka na limekuwa ni shida. Kwa hiyo kama hawa wa mwanzo walipotolewa wawili, vile vile wakiwa wawili, Mungu pia wawili kutoka kwa umoja, ndivyo ambavyo pia Mungu alikuwa vile alivyokuwa mmoja, na kutoka kwa Mungu huyo huyo akatokea wa pili ambaye ni Yesu Kristo. Kwa Yesu sio aliumbwa kutoka udongoni au wapi. Yesu kila alicho nacho ni material ya Mungu. Kile Mungu alicho nacho, vile Mungu alivyo, vyovyote kuanzia mwanzo mpaka mwisho, vile Mungu alivyo ndivyo Yesu alivyo. Ndilo fundisho la Biblia. Sasa huyu wa kwanza alitolewa katika mbavu, lakini Yohana 1 anatujibu vile Yesu alitolewa, alitoka wapi? Anasema fungu la 18 Mwanzo 1, hakuna mtu aliyemuona Mungu wakati wowote, Mungu mwana pekee. Utanisamee kusoma hiyo sentensi. Mungu mwana pekee, utanisamee kwenye hapo, Mungu mwana pekee, utanisamee. Mungu mwana pekee aliye katika kifua cha Baba, huyu ndiye aliyemfunua. Kwa Kristo yeye alitolewa katika kifua cha Baba, kama ambavyo mwanamke alitolewa katika ubavu wa mwanamume. Yeye Kristo alitoka katika kifua cha Baba. Hilo ndiyo somo la Kristo na Mungu, na jinsi Mungu alivyo ndivyo Kristo alivyo. Mahusiano ya Kristo, material ya Mungu ndiyo material ya Kristo, material ya Kristo ndiyo material ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna somo ambalo Mungu amelifundisha kwa wepesi sana sana tangu mwanzo wa kuweka msingi kama hili. Somo hili walioishi nyuma ya gharika halikuwasumbua, maana walielewa. Sasa inakuja kesi ya roho. Naomba tumalize hapo moja kwa moja kesi ya roho. Hii ni miongoni mwa masomo magumu sana yanayosumbua leo, lakini ni miongoni mwa masomo ambayo ni mepesi sana, yanayoweza kutumia dakika chache sana kuyaelezea, wala hayahitaji msaada wa wanasayansi wala waandishi wa encyclopedia. Hapana. Biblia inatosheleza kujieleza. Haya, kitabu cha Mwanzo, turudi pale. Roho Mtakatifu tumeona alikuwepo. Sasa kwa kuwa Roho Mtakatifu alikuwepo ni watatu. Mfano huu wa hao walioumbwa unatukatalia, hautufundishi hivyo. Mwanzo 1:26 tuende. Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama na nchi yote pia na kila chenye kutambaa kitambaacho juu ya nchi. Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi, akampulizia puani pumzi ya uhai, mtu akawa nafsi hai. Sasa huyu wa kwanza alipoumbwa alipuliziwa pumzi ya uhai. Leo mtu anasema bwana, roho imekatika, roho imemtoka, pumzi. Maandiko anasema mpende Bwana Mungu wako kwa moyo, kwa nguvu zako zote, kwa akili zako zote, kwa roho yako yote. Kwa hiyo nguvu ile ya uhai ndiyo roho. Nguvu ile ya uhai ndiyo roho.
Hii pumzi ambayo Mungu alipulizia, hii ndiyo roho, nguvu ile ya uhai ikaingia kwa Adamu, na ilipoingia ile nguvu ya uhai ndipo Adamu akawa nafsi. Hakuna kitu kinachoweza kuwa nafsi kama hakiko hai, kama hakina uhai. Ile nguvu ya uhai ndio inayofanya kitu kiwe nafsi. Bila kuwepo hiyo nguvu ya uhai, kitu chochote hakiwezi kuwa nafsi. Maana mtu anapokufa, watu wanasema hivi, jamani, Cyprian hatunaye duniani, hata kama tujamzika, yuko pale amelala. Watu wanasema Cyprian hatunaye duniani. Lakini ukimwambia Cyprian yuko pale, amevaa nguo zake vizuri, amenyamaza, lakini hasemi kitu, ila mwili umbo lake lote lipo, na ungempasua tumboni ini ungeliona lipo, macho ungeona yapo, kila kitu ungeona kipo, lakini sio Cyprian tena. Ndio maana hata kaburini wanatupa tu. Kule wenzetu India wanachoma moto. Ukienda India utakutana na vitu hivyo.
Kwa ili mtu awe
Nafsi hai lazima awe na ile nguvu ya uhai.
ukienda ile roho.
Ukienda kwa Wagiriki utakutana na vitu hivyo. Kinachobadilika ni majina.
Kwa hiyo Mungu anapotambulisha Roho Mtakatifu na ukweli wa uhai,
Lakini uhalisia hiyo ni nguvu ya uhai. Utatu Mtakatifu ni Baba, Mama na mtoto.
Roho Mtakatifu ni uhai ulio ndani ya Mungu.
Ndio maana fundisho lote la Vatican utakuta masaa yote yule mama yule ambaye masaa yote huwa amebeba kitoto ya vilindi vya maji.
Ile nguvu ya uhai ndiyo iliyotoka ikatanda juu ya
Sasa swali, kama Mungu alitoa roho yake ilitoka ikatanda pale, alibaki na nini? Kwa hiyo pale wakati ule alibaki na nini? Nikupe mfano mwepesi. Unajua sabuni ile ya kipande? Ile sabuni ya kipande, sabuni ile iwe sabuni ni mpaka iwe inatoa mapovu. Iwe na uwezo wa kutoa mapovu. Kama sabuni haitoi mapovu, hiyo sio sabuni. Sasa chukulia mfano sabuni ya kipande. Unapochukua sabuni ile ukasugua kwenye nguo au kwenye maji ikatoa mapovu, yale mapovu kwa hakika ndiyo nguvu ya sabuni. Lakini sabuni hii ina uwezo wa kutoa mapovu na ikaendelea kubaki ikiwepo na mapovu mengine tena. Huo mfano wa kwanza. Mfano wa pili, chukulia kwa mfano mama aliye na mtoto tumboni. Yule mtoto anapozaliwa huwa anatoka amekufa au anatoka akiwa hai? Anatoka akiwa hai. Je, anapotoka akiwa hai ni kwa maana kwamba mama alikuwa na roho nyingine amempatia na yule mtoto wake roho? Jibu ni hapana. Ile nguvu ya uhai iliyo ndani ya mama ndo hiyo hiyo ambayo mtoto huyu ameipokea kutoka kwa mama yake. Kwa anaondoka akiwa na roho yake kule, lakini mama pia anaendelea kuwa hai na roho yake. Hilo ni fundisho la uumbaji. Ndicho Mungu anachoendelea kutufundisha sisi. Kwa hiyo nguvu ya roho kama ilivyo nguvu ya sabuni, ile mapovu yakitoka yakawa pale mapovu, huwezi ukasema sasa nimepata sabuni mbili. Sabuni iliyo kwenye mapovu alafu na hii iliyobaki kwenye kipande. Hapana. Ni kama mtu huyo wa kwanza alipoumbwa, baadaye akaumbwa mtu wa pili, akatolewa mtu wa pili kutoka kwake. Yule wa pili alipotoka, Hawa hakutoka, hakupuliziwa pumzi ya uhai. Kwa kuwa mifupa ya Adamu ilikuwa hai tayari na nyama za Adamu zilikuwa ziko na uhai tayari, na hizo hizo ndo zilifanyika tena mwanamke. Kuna haja gani ya kupulizia wakati zenyewe zina uhai? Kwa Kristo alikadhalika, alivyotoka kifuani kwa Baba, Kristo alivyotoka kwa Baba, alitoka akiwa na roho ya Baba. Kwa Roho Mtakatifu ni nguvu ya uhai iliyo ndani ya Baba, iliyo ndani ya Kristo. Roho Mtakatifu ndiye Roho wa Kristo, ndiye Roho wa Yesu, ndiye Roho wa Mungu. Sasa hapo sio wawili. Walio kwenye elimu wanaosoma philosophy of history Na survey of the world history utakutana na hicho kitu.
Sio watatu. Lakini Mungu anayo uwezo wa kutoa ile nguvu yake au roho, au Kristo anao uwezo wa kutoa ile roho yake ikaenda kwenye sehemu nyingine.
Utatu Mtakatifu sio Baba, sio Mwana na Roho. Ila shetani amejitahidi wakati huu kutumia jina hilo la Utatu Mtakatifu ili kutuletea hasara kubwa sana
Na Roho Mtakatifu ndiyo nguvu ya uhai inayotawala mbinguni, na ndiyo nguvu ya uhai itakayowawezesha wote walio duniani kuwa wana wa Mungu. Hakuna kiumbe chochote kitakachoishi ama kilichoishi nyuma ya dhambi ya ulimwengu ule kabla ya kutenda dhambi, au kitakachoishi baada ya dhambi kukoma katika ulimwengu ujao, ambacho hakitakuwa na Roho Mtakatifu. Hakipo. Kitu chochote, akiwa mbwa, akiwa sisimizi, lazima awe na Roho Mtakatifu ndani yake. Kwa Roho Mtakatifu ndiyo nguvu ya uhai inayotawala mbinguni na duniani kwa walio watu wa Mungu. Kama Roho Mtakatifu akitoka ndani ya kitu, hicho kitu kinakoma kuwa kitu cha Mungu. Sasa swali. Sasa Yesu ni Mungu sio Mungu? Hii ni kesi ambayo ni rahisi kuielewa. Tuende kwenye kielelezo tulichopewa cha hapa hapa duniani. Mwanzo 5 fungu lile la kwanza. Maandiko yanasema, hiki ndicho kitabu cha vizazi vya Adamu. Siku ile Mungu alipoumba mtu kwa sura ya Mungu alimfanya, mwanamume na mwanamke aliwaumba, akawabariki, akawaita jina lao Adamu siku ile walipoumbwa. Kwa hiyo Biblia ikisema Adamu ina maana baba, ina maana mwanamume yule na mwanamke yule. Walipewa jina moja, walikuwa na jina moja. Kwa ndio lugha ya kurudi mwanzo. Hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Unaposikia Mungu, tafsiri yake nini? Baba na Mwana. Ndiyo maana Yesu alipokuwa hapa duniani, matendo yote na haki zote za Mungu, heshima zote za Mungu alizipokea bila kuzikataa. Malaika mara nyingi wamekuja duniani hapo, wametumwa kuwahudumia watumishi wa Mungu. Na watumishi wa Mungu walipoona malaika wakataka kuwasujudia. Malaika walimwambia hata Yohana, usinisujudie mimi ni mjoli tu. Usifanye hasha. Usifanye neno la namna hiyo. Na Petro naye alipotokewa na malaika, Petro akataka kumsujudia, malaika akasema hapana, usifanye hivyo. Anayestahili ni Mungu peke yake. Lakini Kristo aliposujudiwa na wanadamu hakusema namna hiyo, hakukataa kusujudiwa. Alikubali kusujudiwa. Na Kristo ana sifa ile ile ya Mungu, ana uwezo wa kujua moyoni mwa mtu anachowaza. Hiyo ni sifa ya Mungu. Ana uwezo wa kusamehe dhambi, hiyo ni sifa ya Mungu. Na majina yote ya Mungu ambayo yako credited kwa Mungu, hayo hayo yanatumika kwa Kristo. Ndio maana wanafunzi walipomuuliza, aliposema naenda kwa Baba, wakamwambia tuonyeshe Baba yatutosha. Wao yeye aliwaambia niwaonyeshe Baba? Amsadiki kwamba mimi niko ndani ya Baba na yuko ndani ya na Baba yuko ndani yangu. Aliyeniona mimi amemuona Baba. Alikuwa anajitambulisha kwa uwazi kabisa kwamba yeye ni Mungu. Kwa hiyo maandiko yametuambia wale wawili walipewa jina moja, Adamu. Alikadhalika Baba na mwanae, jina Mungu lote linatumika kwao wote wawili. Ila Mungu ni mmoja, kama vile ambavyo maandiko yanasema na tumfanye mtu, yakafanya mmoja, ya kusema tufanye watu. Sasa siri hiyo ni kubwa sana kuweza kuikosoa na ni kubwa sana kuiingiza kwenye uelewa wetu wote ikaenea. Lakini pale Mungu alipotaka tuelewe, tutaelewa. Kwa nini tunarudi? Kwa nini Mungu ni mmoja na wakati wote wawili wanabeba sifa za Mungu? Waebrania 1 pale tulipoacha, turudi pale.
Anasema Mungu ambaye alisema zamani na baba zetu katika manabii kwa sehemu nyingi na kwa njia nyingi, mwisho wa siku hizi amesema na sisi katika mwana aliyemweka kuwa mrithi wa yote, tena kwa yeye aliufanya ulimwengu. Yeye kwa kuwa ni mng'ao wa utukufu wake na chapa ya nafsi yake, akivichukua vyote kwa amri ya uwezo wake, akiisha kufanya utakaso wa dhambi, aliketi mkono wa kuume wa ukuu huko juu. Amefanyika bora kupita malaika kwa kadiri ya jina alilolirithi lililo tukufu kuliko lao. Jina lililo tukufu kuliko lao. Sasa anasema yeye kwa kuwa ni mng'ao wa utukufu wake na chapa ya nafsi yake. Naomba hicho kipengele hiki ndio nilisema tutakuja kukiangalia tena, tutakirudia. Ndio hiki. Yesu Kristo ni chapa ya nafsi ya Mungu. Sasa hii tunaielewaje? Nitoe mfano mwepesi. Mungu ametufundisha mambo yake kupitia mambo ya kibinadamu kabisa kabisa, na akatuambia hivi, msipoyaelewa ya duniani mtawezaje kuelewa ya juu? Umewahi kuandika barua? Ni kweli tumewahi kuandika. Ukimaliza kuandika barua, ukataka barua hiyo uitoe nakala, upelekee watu wengine, unaenda kutoa kopi. Unapiga nichapie hapa, unachapa, unatoa nakala ya ile barua. Je, saa hiyo huwa unakuwa na barua mbili au barua inakuwa ni moja? Kama umeandika barua ama umechukua barua yako umemaliza kuiandika, ukaenda kutoa kopi kwenye ile barua, je, saa hiyo unapata barua mbili au unakuwa na barua moja? Jibu litabaki pale pale, barua ni moja ila nakala ni mbili. Kwa hiyo Yesu ni nakala ya Mungu, ni chapa. Lakini kwa kuwa Baba ni Mungu, huyu mwana naye ni nakala ya Mungu, huyu mwana naye ni Mungu, ila sio Mungu wawili. Hii sayansi ni kubwa sana kuieleza. Barua umeandika moja, barua umeandika barua moja, ila unataka upeleke moja ofisi ile nakala iwepo, na nakala nyingine upeleke ile ofisi. Siku utakapoulizwa utasema niliandika barua mbili nikapeleka nyingine kule nyingine kule. Utasema niliandika barua na nikatoa nakala. Kwa hiyo barua inaendelea kubaki ni moja hiyo hiyo iliandikwa, ila barua hiyo moja ilitolewa nakala mbili, nyingine ikaenda kule, nyingine ikaenda kule. Lakini yule aliyesoma ya kule ni yale yale yaliyoandikwa kule. Kwa hiyo ujumbe ni ule ule, barua ni ile ile, maneno ni yale yale, mwandiko ni ule ule. Kwa hiyo Mungu ni mmoja. Hiyo ndiyo sentensi ya Biblia na ndicho Mungu anachotufundisha. Yohana 10 aya 30 maandiko yanasema, mimi na Baba tu umoja. Basi Wayahudi wakaokota mawe tena ili wampige. Hii ndiyo kesi iliyo duniani leo. Hapa hawa waliokota mawe kumpiga kwa kuwa walielewa maana ya ile sentensi. Ni vyema sisi pia tukaelewa maana ya hii sentensi kwamba Yesu ni Mungu, lakini si Mungu wawili, kwa kuwa yeye ni nakala kama ilivyo ile barua moja yenye nakala mbili. Lakini tusipoelewa hivyo, tutakuwa tunaungana na hao waliookota mawe ili kumpiga Kristo. Sasa tumeelewa kesi ya Roho Mtakatifu, si ndio hiyo?
Naam, ndugu yangu Cyprian, ninashukuru sana kwa mada hii nzuri na maelezo mapana. Mada ya uungu wa Yesu ni mada ambayo imekuwa ikiwasumbua watu wengi sana. Nadhani kumekuwa na maneno wengine wanasema Mungu hakuzaa.
Mungu yeye hakuzaa na wala yeye hakuzaliwa. Na kutokana na maelezo ambayo umetoka kutuambia kwenye Biblia, sisi binadamu kumbe tuna akili za udhaifu sana. Tunafikiri kuwa kuzaa ni kule ambako tumezoea kama wanadamu wanapokutana kati ya mwanaume na mwanamke, basi kinatokea kiumbe au viumbe vingine vinapokutana kati ya jinsia moja ya kike na jinsia nyingine ya kiume, ndio anatokea mtu. Lakini tunakuta uumbaji wa Mungu kumbe ni tofauti sana. Lakini pia wakati ukiwa unaeleza, kuna kitu ambacho nimetoka kujifunza sana katika jambo la uungu wa Yesu, kuwa kumbe hata Adamu naye hakutokana na mwanamke, bali yeye alitoka kwenye material ya Mungu moja kwa moja, ambaye alichukua udongo lakini akaweka pumzi yake. Adamu ndiyo yeye ikawa malighafi ya kuzalisha wanadamu wengine. Kuna kitu ambacho nimejifunza, kitu kikubwa sana hapo. Kwa hiyo naye Mungu kama ulivyoeleza kuwa naye Mungu akamtoa Kristo kutoka kwenye mwili wake. Kwa hiyo anapomuona Kristo anajiona yeye mwenyewe. Na pale ukaeleza kitu kimoja kuwa akapulizia nafsi, akapulizia pumzi yake kwa mwanadamu, ikawa nafsi iliyo hai, ambayo tunakuta ule ndio uhai wa mwanadamu ambao ndio roho mwenyewe. Kwa hiyo Mungu pia wakati anamtoa Kristo ndani yake, sio kuzaa kama tunavyofikiria wanadamu. Yeye ana uwezo mkubwa kama alivyofanya pale, akamtoa ndani yake. Alipomtoa ndani yake akampatia na uhai wake. Ninashukuru sana. Kwa hiyo kumbe kama ulivyosema kuwa Kristo ni Mungu na hatupati miungu wawili.
Ndio. Hapana.
Mungu ni mmoja.
Mmoja.
Ninashukuru sana.
Kwa hiyo kwenye kipengele hiki cha utaona kwamba Adamu pia kama Mungu anavyosema Yesu ni mwanae, Adamu pia alipomuona Hawa, Hawa ni mtoto wa Adamu. Na mara nyingi mimi nasemaga hili jambo kwamba ukisoma Biblia vizuri utaelewa kwamba katika familia ya baba na mama, mtoto wa kwanza ndani ya hiyo nyumba sio yule waga anazaliwa na yule mwanamke. Mtoto wa kwanza wa baba ndani ya nyumba, mtoto wa kwanza ni mwanamke. Na ili nyumba iwe na maadili, anayenyoosha maadili ni yule mtoto wa kwanza. Kama baba akishindwa kumcontrol yule mtoto wa kwanza, yule mke wake, basi watoto wengine wote usitegemee kwamba watakuja kumtii yule baba. Kwa mtoto mkubwa kwenye familia ni mama. Mama ni mtoto wa Adamu, maana alitoka kwa Adamu. Kama vile ambavyo Kristo ni mwana wa nani naye? Wa Mungu, maana alitoka kwa nani? Kwa Mungu. Kristo akasema, mimi si mkubwa kuliko baba, baba yangu ni mkubwa kuliko mimi. Kwa halikadhalika mwanamke sio mkubwa kuliko nani? Kuliko mwanamume. Mwanamume ni mkubwa kuliko nani? Kuliko mwanamke.
Naam, unapokwenda kufunga kipengele hicho, ndio maana tunakuta na ndugu yetu pia Filipo aliweza kutatanika sana.
Sawa sawa.
Ile Yohana 14,
Yohana 14.
wakati Yesu anawaaga kuwa mimi ninaenda kwa Baba, na Filipo akatatanika kuwa unaenda kwa Baba.
Sawa.
Basi kwenye fungu hili la Yohana sura ya 14 kuanzia mstari ule, tuanzie mstari wa 7.
Tena anasema kama mngalinijua mimi, mngalimjua na Baba.
Naam.
Tangu sasa mnamjua tena mmemuona. Filipo akamwambia, Bwana, utuonyeshe Baba yatutosha. Yesu akamwambia, mimi nimekuwapo pamoja nanyi siku hizi zote, wewe usinijue Filipo?
Naam. Na kuna kitu kimoja kipo hapo. Filipo yeye aliuliza swali ya kuwa tunaomba tuonyeshe huyo baba ambaye wewe kila wakati unamwambia unaenda baba, kwa baba. Ninafanya mambo yote haya kwa mamlaka ya baba aliyonipatia. Hakuna jambo lolote ninalolifanya isipokuwa yale baba ambayo ameniambia. Sasa Filipo akamuuliza, huyo baba yuko wapi? Tunaomba utuonyeshe.
Sawa, inatosha, yani ukituonyesha huyo basi.
Lakini Ukiliangalia hili jibu, Yesu anapomjibu anamuuliza, Yesu akamwambia, mimi nimekuwapo pamoja nanyi siku hizi zote, wewe usinijue Filipo. Filipo yeye
Usinijue kuwa mimi ni Mungu.
Kwa hiyo Filipo yeye alikuwa anataka muonyeshe Baba, lakini Yesu anasema usinijue. Kwa hiyo akionyesha kuwa mimi ni Mungu. Kwa hiyo ukiniona mimi umemuona Baba.
Sawa. Yule baba unayemtafuta ndiye huyu hapa.
Na ndio maana hapo chini anasema Filipo, aliyeniona mimi amemuona Baba. Basi wewe wasemaje utuonyeshe Baba?
Baba, tuonyeshe Baba.
Mstari wa 10 anasema husadiki ya kwamba mimi ni ndani ya Baba na Baba yu ndani yangu.
Haya, hiyo kesi unaitatuaje?
Hiyo kesi ni nzito sana.
Huyu yuko ndani ya huyu, yani maji yawe ndani ya kikombe na kikombe tena hapo hapo kiko ndani ya maji.
Ni kesi nzito sana. Lakini tunashukuru kwa maandiko tuliyosoma kuwa Kristo alitokana na Baba. Kwa hiyo ukitaka kumjua Mungu, mjue Kristo.
Ndio. Na ndio maana akasema wale watakaomkataa Kristo hakuna anayeweza kwenda mbinguni kwa Baba kama wewe na Yesu mmeshindana. Yaani ukishindana na Yesu umeshashindana na Mungu moja kwa moja.
Moja kwa moja.
Ukitofautiana na Yesu, wewe na Mungu mmeshakuwa tofauti kabisa.
Ndio maana
Wale wakasema hivi, wakamkataa Yesu. Mimi nimekuja kwa jina la Baba yangu nanyi mmekataa kuniamini, mmekataa kusadiki. Wakasema sisi hatukuzaliwa kwa zinaa. Lakini Yesu aliwaambia ninyi ni wa baba yenu Ibilisi. Kwa sababu walimkataa nani? Yesu. Kwa yeyote anayemkataa Yesu, kumtambua kwa mamlaka yake aliyo nayo, huyo tayari anakuwa mtoto wa shetani. Sasa kipengele nafikiri kilichobaki ni Roho Mtakatifu.
Na
Tumeona.